Kampuni ya VIP Engineering inatarajia kujenga kituo cha kimataifa cha utabibu wa magonjwa ya saratani mkoani Kagera ili kuwapunguzia gharama za matibabu wakazi wa kanda ya Ziwa na nchi za Maziwa Makuu. Mkurugenzi wa kampuni hiyo James Rutakwabiyera ameshukuru uongozi wa mkoa huo pamoja na manispaa ya Bukoba kwa kukubali kutoa eneo la ekari 100 kwa ajili ya ujenzi wa kituo hicho kinachotarajiwa kujengwa katika eneo la Kitongo nje kidogo ya manispaa ya Bukoba. Tupate taarifa zaidi na mwanahabari wetu Mariam Emil.
Jumla ya ekari 100 zilizotolewa na manispaa ya mji wa Bukoba kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha kimataifa cha utabibu wa magonjwa ya saratani katika eneo la Kitongo nje kidogo ya manispaa ya Bukoba. Hatua hii inaleta haweni si kwa wakazi wa manispaa ya Bukoba na mkoa wa Kagera pekee, kwani lengo la kituo hicho kujengwa katika manispaa hiyo ni kuhudumia watu kutoka mataifa ya ukanda wa maziwa makuu, ambapo inaelezwa kwamba kasi ya ugonjwa wa saratani imeongezeka, ili hali hapa nchini takribani watu 3500 wakipatwa na ugonjwa huo kila mwaka.
Kwamba ugonjwa wa kansa, zamani tulikuwa na magonjwa ya kuambukiza yakiwa juu zaidi and so on, lakini saizi yale yanakwenda yanapungua, na kwa kasi zaidi zinakuja magonjwa kama ya majeruhi, magonjwa ya kwa Kiingereza wanasema non-communicable diseases NSDs, ambayo na kansa ni mojawapo. Magonjwa kama ya kisukari, magonjwa kama ya pressure na magonjwa ya kansa ni magonjwa yanayokuja kwa kasi kubwa kufuatana na
Hapa kwetu bado ni tatizo kubwa. Wagonjwa wengi wanapaswa kusafirishwa kwenda kupata matibabu nje ya nchi hii. Kwa hiyo tunaamini kwamba kituo hiki kitaweza kusaidia katika eneo hili la ukanda wa Afrika Mashariki.
Awali katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kagera, katibu tawala wa mkoa huo Nasoro Mnambila alimhakikishia mkurugenzi wa VIP Engineering James Rutakwabera ushirikiano kutoka serikali ya mkoa.
Ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kagera itaendelea kushirikiana na Manispaa ya Bukoba pamoja na VIP Engineering katika kufanikisha nia hii njema kwa mustakabali na maendeleo ya mkoa wa Kagera.
Tunadhamiria, Mungu akijalia na tukipata baraka na support za mkoa kwa dhati kujenga kituo cha kimataifa ambacho tumekibatiza sasa jina la Rutakwabiyera International Cancer Center.
Kadhalika, Profesa Anthony Pais kutoka nchini India ambaye amebobea katika utabibu wa magonjwa ya saratani amepongeza hatua ya kujengwa kwa kituo hicho mkoani Kagera. Kituo hicho kitakapokamilika kinatarajia kuchukua jumla ya wagonjwa 500 kwa wakati mmoja, ambapo kitafanya uchunguzi, ugunduzi, utabibu na ushauri wa magonjwa ya saratani. Mariam Emery, Star TV, Bukoba.